Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Jana tulielezea baadhi ya nguzo za hija. Tulisema hija ina nguzo sita, na tukaelezea nguzo ni mambo ambayo kwamba kwa yule ambaye kwamba atakuwa hakuyafanya mambo kama haya, hija yake haiwezi kusihi, wala hayana alternative, hayana badali. Na mambo yenyewe ni nia, ni kutia nia ya kuingia katika nguzo ya hija, ni kusimama Arafa, ni kutufu, jambo la tatu hilo. La nne ni kusai, la tano ni kunyoa au kupunguza, moja hapo. Yani una khiari kuchagua, wataka kunyoa au wataka kupunguza. Jambo la sita ni kufanya kwa mpangilio. Maana kufanya kwa mpangilio ni kwamba mwanzo ianze Arafa, baada ya Arafa utufu, baada ya kutufu usai. Hii ndio kufanya kwa mpangilio katika hija. Ina maana lau ukasai kabla kutufu, hija yako haitosihi. Kwa hiyo haya mambo sita ndio yaitwa nguzo za hija. Na tulieleza nguzo ni ile ambayo kwamba ikikosekana yakosekana, ikikosekana yakosekana kile kilowekewa ile nguzo. Tukasema mfano wa nyumba, ikivunjika nguzo utaambiwa na nyumba wakati wowote itavunjika. Lakini katika hija ukikosekana hii nguzo, huna badali yake, ni lazima uifanye hiyo nguzo. Kinyume, kuna mambo ambayo kwamba tutaelezea baada ya nguzo, na haya mambo sita tutaeleza moja baada ya moja. Kwanza ni nguzo, kisha kuna mambo yaitwa wajibatul haji. Wajibatul haji ni mambo ambayo kwamba ni lazima uyafanye katika hija, lakini mambo kama haya waweza kufanya badali yake ikiwa hukuyafanya haya mambo ya wajibatul haji. Yani ni lazima ufanye, lakini usipolifanya una alternative. Ikiwa hukufanya hili, badali yake chinja au badali yake funga. Lakini yale sita lazima uyafanye. Wajibatul haji nayo ni mambo sita. La kwanza, kutia nia katika mpaka. Kuna bound, kuna maeneo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwekea alama. Waqatalana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alituwekea sisi mipaka. Ukiazimia safari ya hija au kaazimia safari ya umra, kuna sehemu hufai kupita bila ya kuwa wewe umetiania kwamba mimi natiania sasa ya kuingia kwenye ibada. Kule kutiania kwenye mpaka ni min wajibati alhaji. Waweza kutia kabla ya mpaka. Mfano tuseme, nakupa ni mfano, tuseme mpaka wa watu wa Kenya, tuseme mpaka wa watu wa Kenya ni tuseme ni mpaka wa watu wa Mombasa, nishati nikupe mfano namna hiyo, ni Changamwe. Waweza kutia nia hapa, lakini hufai kuipita ile Changamwe ndio baadaye utie nia. La, lakini lau ukaipita ukakumbuka, mimi nimepita Changamwe sikutia nia, rudi. Muhimu usianze ibada, rudi utie nia, utakuwa huna makosa, huna punishment.
Haya mambo sita tuelezao, usipolifanya hija yako itasihi, lakini kuna punishment lazima upate, ima ni kuchinja au ni kufunga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka mipaka, watu watokao sehemu za Najdi akawekea mpaka wao, watu watokao sehemu za Tihama akawekea mipaka, watu wa Sham akawekea mipaka, watu wa Magharibi akawekea mipaka. Kisha akatwambia hunna la hunna. Hii mipaka minne aliweka mpaka: kusi, kaskazi, mashariki, magharibi. Kisha akasema hii mipaka ni ya hawa nilowaelezea, waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, na ni mipaka ya wale watakaokuja si katika hao nilowataja, lakini baadamu wewe utatoka moja katika sehemu hizi, yani huna budi, ima watoka mashariki au watoka magharibi au watoka kusini au watoka kaskazini. Sasa ima wewe uko eneo lile, mfano sisi huku ni Yalamlam, kuna sehemu inaitwa Yalamlam, watokao sehemu za East Africa wote kuna mahala kwaitwa Yalamlam, ndio mpaka wetu. Sasa ukifika hii Yalamlam hufai kuipita, hufai kuipita Yalamlam ukenda ukahirimia mbele. Lazima uhirimie ima kabla ya Lamlam au uhirimie ukifika Yalamlam. Ndio ukaona watu wengine huvaa ihramu kuanzia hapa wakapanda ndegeni. Lakini wanazuoni wasema, baadhi ya wanazuoni asria wa zama za sasa wasema hii Madinatul Hujaji, airport ya mahujaji iko nyuma ukikompea na Yalamlam. Yani Yalamlam iko karibu zaidi kuliko Madinatul Hujaji. Kwa hiyo waweza kwenda kuhirimia pale pale airport. Yani wewe ukasafiri na nguo zako mpaka ukafika Jidda, ukifika airport ukaenda choni, ukaoga, ukatia nia ya kuoga kwa ajili ya kuhirimia, ukaswali raka mbili za kuhirimia, ndio ukahirimia, waweza. Sasa wengine huwa na shaka, ndo wale wakavaa kuanzia sasa kwenye ndege, wakawambia haya, sasa tushafika sehemu ambayo kwamba ni muhadhati almiqat, yani ni mkabala wa mikati, watakao kuhirimia sasa na wahirimie. Sasa asiyehirimia akatoka mpaka amefika, ametoka kwenye pale Madinatul Hujaji, airport ya mahujaji, akakumbuka gari haiwezi tena kurudi, tutamwambia sasa, wewe hirimia hapo uliopo, lakini una punishment kwa sababu umepita boda bila ya kutia nia. Na ndipo pale ukasikia wewe waambiwa, usishangae ukiambiwa na ule atakaye kwenda kukuhijisha kuna na dola 100 ya kuchinja. Kuchinja nini? Sababu mara nyingi sisi wa huku tukenda mwanzo twafanya umra. Tukifanya umra, wakati twataka kuhirimia hija, hisaposti kwamba lazima turudi kwenye nini? Boda, turudi kwenye mikati tuhirimie. Hupoi nafasi. Wasuudia wajua kwamba ni lazima mtu ahirimie kwenye nini, lakini wewe nenda mwambie polisi kwenye roadblock, mimi ndio kuhirimia, kwambia hakuna ruhusa kutoka. Hii Maka ruhusa nkuingia tu, lakini kutoka hakuna ruhusa. Sasa ufanyeje? Tahirimia ndani ya boda, wewe uko ndani ya boda. Ndipo pale kisha ukaona umetozeshwa shilingi ngapi? 100, ukaambiwa hii 100 ya kuchinja, sababu hija yako sawa, lakini ulikuwa wataka uhirimie nje ya boda. Wewe hukuhirimia nje ya boda, umehirimia ndani ya boda. Kwa hiyo lazima utoe fidia badali yake, ima utinde, kiwa hukuweza kutinda ufunge siku 3 kule Maka na siku 7 ukirudi nyumbani kwenu. Hizi ni kwa ajili ya wewe umeacha wajibatul haji. Kwa hiyo wajibatul haji ni ngapi? 6. Ya kwanza al-ihramu min al-miqat. Kule tumesema ni kutiania, huku kutiania kwenye boda ni katika wajibu.
Jambo la pili, almabitu bilmuzdalifa, ni kuweko usiku wa ile asubuhi ya Idi, ni kuweko usiku wa ile asubuhi ya Idi uweko Muzdalifa, japokuwa ni nusu saa yatosha, ni lazima. Lau wewe ukatoka Arafa na helikopta mpaka Mina, itakubidi lazima utinde, kwa sababu kule kuweko Muzdalifa wewe ni lazima. Kwa hiyo ndio ukaona watu wakitoka Arafa huja Muzdalifa wakapiga stopwatch, wakasimama kidogo, wakasimama wenye kukaa nusu saa, wenye kukaa masaa mawili, wenye kukaa masaa manne, wenye kukaa usiku mzima. Lakini muhimu wewe uweko japokuwa ni nusu saa pale Muzdalifa, wenye kuokota majiwe, wenye kula, almuhimu uwepo. Utafanya nini? Fanya utakalo, lakini uweko. Hata kama utakwenda uingie choni, lakini umesimama Muzdalifa. Na uzuri wake utaona wewe umeandikwa kwamba bidayatu Muzdalifa, yani ending Muzdalifa, no, yani mwanzo wa Muzdalifa, nihayatu Muzdalifa, ending Muzdalifa, mwisho wa Muzdalifa. Yani wewe utajua kwamba sasa nimeingia Muzdalifa. Kwa hiyo ni lazima hapa Muzdalifa uweko, na kuweko kwenyewe lazima ni usiku. Lau mtu atakwenda kukaa Muzdalifa mtana au atakwenda siku ya pili, ni usiku na siku maalumu, usiku maalumu. Usiku wenyewe ni usiku wa mwezi ule, usiku wa tukitoka Arafa, usiku wa mwezi tisia kupambaukia Idi, ndio yatakiwa wewe uweko Muzdalifa. Jambo la tatu, ramiu jamarati al-Aqaba. Ukitoka Arafa waja Muzdalifa, ukitoka Muzdalifa wenda Mina. Kule Mina kuna nguzo tatu hizi. Jamaa kwambia kuna shetani mdogo na mkubwa na mkubwa kabisa. Sasa yale mawe ya zile nguzo za kutupiwa mawe zaitwa aljimaru thalatha, nguzo tatu za kupigwa mawe. Kuna sughra na wusta na kubra, dogo alafu la katikati alafu kubwa. Na ikiwa watoka Mina, ukiwa watoka Muzdalifa, kwanza utapambana na dogo, kisha upambane na la kati, la mwisho lile ambalo limeekelewa upande wa Maka ndo hilo kubwa, ndo hili laitwa Jamratul Aqaba. Hili lapigwa siku ile ambayo kwamba umetoka Muzdalifa, ni wajib wende ukatupe mawe saba, vijiwe saba. Na hii huingia wakati wake siku ile ya kesho ni Idi, usiku kisha kupita nusu, usiku kisha kupita nusu, yani kuanzia saa 6 ya usiku tayari wakati wa kwenda kulipiga hili Jamratul Aqaba. Waweza wewe ukenda zako Muzdalifa ukatukua vijiwe, au usitukue vijiwe, ukae kama nusu saa, wende zako Mina utukue vijiwe ulipige hili Jamratul Aqaba. Sharti yake ni upige kwa vijiwe, na kupiga iwe ni mayusamma rami, kutupa, ulitupie, si lazima ulilenge. We pale mahala uwe lazima iwe ni rami. Mathalan ukatukua ukafanya namna hii, hii haitwe, au kati ya mdomoni haitofaa. Mayusamma rami, kutupa. Na ni uzuri iwe ni bihasatin, kwa vijiwe. Maana kuna watu hapo utafikiri aonana naye live akiwa na Pepsi, chapa, viatu, wengine mpaka ile ihramu aona sasa maliza yeye hasira hii ihramu pia siitaki, tukua wewe shetani. La, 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 ni vijiwe. Vijiwe tena, hakuna mambo ya usitukue mawe. Na ingine watu tukua mawe akalirusha kwa nguvu mpaka likapita upande wa pili likaona kampiga mwenzake. La, kurusha. Hata pale kuna kama birika limejengwa, ukatupa tu pale karibuni, wainua bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, watupa vijiwe saba, Utakuwa ushamaliza hini ya siku ya Idi, wangojea ramiul jimari thalathi, tutakuja kuieleza siku hii ambayo kwamba ndio kupambaukia siku ya Idi, kuanzia usiku yaingia wakati wake na haina mwisho. Yaingia, waweza kwenda usiku, waweza kwenda baada ya alfajiri, waweza kwenda baada ya dhuhuri, waweza kwenda baada ya alasiri, waweza kwenda siku ya pili, waweza kwenda siku ya tatu, waweza kwenda mfungo 6, waweza kwenda mfungo 8, waweza kwenda Ramadhani. Almuhimu yaanza tu, lakini haina expiring date. Tupo. Kwa hiyo ukisikia umechoka, ha bwana twende bwana, jua nendani, mimi nitakwenda usiku, haina neno. Tatizo ni kwamba wewe wataka tahallul, kujifungua. Jua ulikuwa umevaa nguo za ihramu, hufai kujitia mafuta mwanamume, hufai kuvaa chupi, hufai kuvaa suruale, hukuzoea kukaa hivi hivi bila suruale ndani, manake kule nako nzite kesho. Kuna wengine hawajui kulala, wamezoea kulala na suruale, hujiachia sasa na ihramu pia usahau, kamona na wao hukupa zigodoro zembamba saizi ya mwili wangu. Sasa huwa ni dhiki mavazi kama yale kwa watu wengine. Si tulozoea vikoi, tushazoea wenyewe, tunaona sawa sawa, ni ile ile, tofauti hii nyeupe, kile kikoi si cheupe, lakini asozoea kikoi baba huona amepata mtihani. Sasa ukitupa hii huwa ni moja imekusahilishia kwamba ukifika bado stage mbili ujifungue na amali za hija. Kwa hiyo tumefahamu ramiul jimari, ramiu jamarat al-aqaba. Hii ya tatu. Ya nne, ramiul aljamarati thalatha ayamu tashriq. Ikiingia mwezi 11, ile siku ya Idi kule hija, siku ile ya Idi, ukishakuwa wewe umetupa hili ramiul aljamarat alaqaba, ukanyoa ukatufu, huwa huna tena kazi, hakuna kazi wala hakuna swala ya Idi. Amswalih uliswali Idi we? Mi ushangaa ile uitwa Idi ya mahujaji. Uliswali Idi wewe? Hakuna haji endrao Maka akaswali. Wewe huwa na nafasi ya kwenda wewe huyu akamweka kama kumeingia Idi kwa zahma ziliyoko. Ajabu sisi huita Idi ya mahujaji. Hakuna Idi ya mahujaji bwana, hakuna hujaji aswali, wala si sunna kwa alokuwa hija aswali Idi. Je, sunna ni kwenda kushughulika. Ona hii ni kwambiao mambo ya kutupa mawe, mara nyingi watu wengi hutupa baada ya swala alfajiri. Nyi huku mwenyewe mumevaa freshi, watu huko kwenye zinganga. Huyu ataka kwenda kutupa mawe, huyu ataka kunyoa, huyu ataka kutufu, huyu, watu wameshughulika. Kwa hiyo tukimaliza siku ile ya Idi, yaanza kuingia ayamu tashriq. Ayamu tashriqi ni mwezi 11 na 12 na 13. Sasa hizi siku 13, hizi siku tatu hizi, mwezi 11, 12, 13, kuna kazi wale mahujaji huwa waifanya nayo kila siku, wenda kutupa mawe kwenye nguzo tatu, mawe saba saba, yani wewe uwe na mawe 21. Waanza nguzo ndogo mawe 7, watoka wenda nguzo ya pili ya kati na kati mawe 7, wenda nguzo ya mwisho mawe 7. Sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi'i, taimu ya kuanza kutupa yaanza dhuhuri. Sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi'i. Abi Hanifa wao kuanzia alfajiri, na watu wameruhusu kwa kwamba kusahilisha, ukiwa waweza kwenda alfajiri sawa, lakini wote wakubaliana kwamba yaanza taimu fulani, haina mwisho. Sisi tumesema yaanza wakati gani? Adhuhuri, lakini waweza kwenda alasiri, waweza kwenda magharibi, waweza kwenda isha, waweza kwenda saa 6 ya usiku, waweza kwenda saa 8 ya usiku. Na anaitupa baada ya dhuhuri na atupa usiku sawa sawa, sikuwa huyu atupa wa dhuhuri ana thawabu zaidi. Kwa hiyo Mungu akikuafikia kwenda, usiwe na dhiki ukamwambia bwana, Ukenda ukitupa mtupia na mimi nasikia joto sana. Ngo usiku, takwenda usiku. Nenda usiku, hakuna alokatazwa kwenda usiku. Kwa hiyo hivi vijiwe hizi nguzo tatu hutupwa kuanzia mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Lakini ikiwa wewe utakuwa ni ule mtu wa faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, wataka kuondoka haraka, na wengi mechoka nako kule Mina, kila mmoja atakwenda hoteli. Waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ona Mwenyezi Mungu huyu amemwongeza sifa kwamba si yoyote aweza kukaa Mina illa liman ittaqa. Kwa hiyo kuna watu hubaki, wakibaki hawa hutupa siku tatu, lakini wale ambao kwamba wao ni expresso, wao ni mambo yao haraka haraka, hutupa siku mbili, hutupa mwezi 11 na mwezi 12. Wakimaliza kutupa handek henda zao. Sasa ikiwa utakaa siku tatu, lazima utupe siku tatu. Ikiwa utataka kutoka haraka, lazima utupe siku mbili. Sasa hizi mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13 tumesema ni lazima utupe nguzo ngapi? Tatu. Lau ukatupa nguzo mbili, una punishment. Alotupa nguzo mbili, alotupa nguzo moja na asotupa sawa sawa, punishment yao ni sawa sawa. Lazima utupe nguzo tatu na kila nguzo vijiwe vingapi? Saba. Lau ukatupa nguzo hili vijiwe vinane, nguzo ile vijiwe sita, tutakwambia haikusuhi, lazima punishment. Haikusuhi. Si mmetupa kule akiba? Saba ni hapa saba, na nguzo nyingine saba. Sasa pia waweza ukasema, mimi leo bwana nimechoka, nitapumzika, kesho nitakwenda kutupa za leo na za hapa. Nisikilizeni vizuri, leo nimechoka, nitaka kufanya nini? Kupumzika. Mimi kesho nitakwenda kutupa yani za leo na za jana, si ndio? Yafaa, lakini kwa sharti, wala haiwi ni deni. Hakuna deni, kwa sababu tumesema yaanza wakati wake, wala haina mwisho. Lakini sharti yake hufai kutupa saba, 1 2 3 4 5 6 7 za leo, 1 2 3 4 5 6 7 za jana. Huwezi kutupa mpaka yani za siku mbili mpaka mwanzo maliza siku moja. Ina maana mwanzo anza hapa saba za leo, wende pale saba za leo, wende pale saba za leo, kisha urudi ndio uanze za jana, au saba za jana, saba za jana, saba za jana, kisha ndo urudi saba za leo, saba za leo, saba za leo. Tumefahamiana hapa? Tumefahamiana? Manake kama nikwambie nimekuwekea sima mtana hukuya, na usiku nikakupikia wali ukasema tonge ya mtana tonge, mwanzo kula cha mtana mpaka umalize, kisha ingilia cha usiku. Kwa hiyo mwanzo tupa za jana 1 2 3, sawa, hapa saba, hapa saba, hapa saba. Ukimaliza rudi tena uanze sasa za leo, hapa saba, hapa saba, hapa saba. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapo? Kwa hiyo usibabaishwe kaambiwa bwana lazima usipotupa leo. Usipotupa leo nitatupa kesho, usipotupa mimi nitakuja siku nyingine, wewe nenda zako Maka, sawa, naenda kisha utakuja kwa makini, hakuna mtu. Tupa za siku zote tatu. Moja tupa hapa saba za leo, uende pengine saba za leo, uende pengine. Haya, narudi tena, naanza tena saba za jana, saba za jana, saba, narudi tena saba za juzi, saba za juzi, saba za juzi, kwisha. Umefahamika vizuri hapo? Sasa huku kutupa mawe huku ni wajibatul haji. Usipotupa mawe, ukiata nguzo moja utachinja, ukiata nguzo zote utachinja. Kuna watu wakitoka Arafa huja zao Muzdalifa, Wakatupa mawe hii ya siku moja, sasa kuna hii ya siku tatu. Kupanda ndege hao wakaitindia nena, hatuna time ya kukaa Mina sisi, wakarudi zao. Hija itakuwa ni sawa, lakini na wewe ya nini haraka hiyo na wewe? Lakini ukwambia dharubu bwana kuketi Mina, tutaunda zetu. Tamwambia sawa, nenda hija ni sawa, lakini ni lazima atinde kwa kila siku, kila siku yeye utinda mbuzi watatu au utinda mbuzi wawili. Naam,
Baada ya kupiga mawe na kama wako Makufa kuna zahma
si wakati wote kuna zahma.
baada ya wakati wa jua kali,
Nimesema mimi wakati wa jua kali usende, wewe ngoja usiku.
watu wote wengine sahihi baada ya dhuhuri, baada ya asri, na wote kama nao baada ya.
Ikiwa hukupata swala, ameuliza kwamba huna mtu wa kwenda naye na watu wakati wao wa kwenda ni wakati wa tough time, na we mwenyewe ni hayo kina mswale tena. Manake hutudhili sisi Waarabu, sisi huwekwa mwisho kutoka kutupa mawe kule, kutoka kwenye hema mpaka kufika kwenye kutupa mawe ni kilomita 5. Utembea wewe henda wewe mpaka ukasahau kama wengine kilomita 3. Manake sisi tuko mbali sana, umetuweka mbali sana. Mimi kuna mmoja alikinishtakia, anambia ustadhi, ni haki ametuweka mbali. Nikamwambia si haba, ametuweka mbali na shetani, wewe utakuwa karibu na shetani. Inshallah na Mungu atuweke mbali na yeye. Yaani watu hulipa pesa nyingi, ukitaka kuwa karibu na shetani senti ulipe zaidi, hela mtu ulipa zaidi kutakuwa na shetani. Hata kama alikuwa bure ningesema sitaki. Kila ukiwa mbali na shetani si bora, lakini kuna raha yake. Na wengine henda akatupa hata jasho halimtoki, hapo hapo akarudi kwao. Lakini sisi henda wewe, wallahi henda mpaka utakunwa mai umri wako huyawahi kuyanwa mwezi, utayaona kwa siku moja. Manake henda mpaka ukasahau. Haya, taka wale waliozoea kutoka Kisauni kwa miguu muhini, kwa miguu kurudi kwa miguu hapati tabu. Kwa hiyo ukiona kwamba huwezi na dharubu vile zilivyo, na wanaokwenda watakwenda wakati wa tough time, basi waweza kuwakilisha mtu akutupie. Lakini jitahidi amali za hija usifanyiwe, fanya bidii ufanye mwenyewe. Hujui tena utapata tena nafasi au hutopata. Lakini ma jaala Allahu alaikum fi dini min haraj, dini si mzito. Mwambie mtu lazima wende, lazima ende mwenyewe, aenda akafe, kisha ukaambiwa mzee shekhe umemua. Umeona hakuendeki, mpe nafasi, ampe mtu ende akamtupie. Lakini na ule mwenye kutupa mwanzo uzuri atupe mwenyewe, kisha ndiye amtupie na mtu. Tumefahamu hapo? Mwanzo atupe yeye, kisha ndiyo amtupie na mtu. Haya, kadhalika hili ni la ngapi tumesema? La nne. La kwanza ni kuhirimia kwenye boda, kuweko Muzdalifa usiku, kutupa Jamratul Aqaba, kutupa ile jimaru thalatha katika ayamu tashriki ya nne. Ya tano, almabitu bimina layali tashriki, kule wewe kuweko Mina, kutupa ni mbali, na kule wewe usiku ni katika wajibatul haji, yani ni lazima zile tarehe 11 mwezi 11 mwezi 12 mwezi 13, ukiwa hujaondoka mwezi 12 lazima usiku uweko pale Mina, hata kama juz'un min al-layl, hata muda wa saa tu uje, kisha nenda zako hoteli. Waweza kukaa Maka. Kuna watu hukaa Maka mpaka kitu saa 8, saa 8 saa 9 hivi ya usiku, wakatoka Maka wakaja zao Mina, wakakaa wakaswali alfajiri, si wamepata usiku, wakaswali. Wakimaliza kuswali alfajiri handek hurudi zao tena Maka wakapumzika. Nakwambia kwenye hema, kama sisi hema letu muulize Amswaleh alikuwa halina AC. Chuma kilikiteremsha mai kweli, hakuna AC baba, yua liko 48, AC hazifanyi kazi. Kisha hema tumeyazwa, utafikiri ni mbuzi wa hapa Kikowani, tumeanzwa kwenye hema, manake wewe ukitaka kutembea mpaka uruke watu. Wametutesa sana bwana. Sasa hakuna dhiki, ufungue hoteli, nenda zako hoteli wewe, na haswa kama nana uko hapo, mwambie na wewe mpigie simu nana, bwana toka huko twenzetu. Huwa manake mmesha tahallul, mko sawa, mwafaa kufanya kila kitu, mshavaa nguo zenu kila, mwambie nana twenzetu kale shawarma, mpate baraka ya Maka kidogo. Kwa hiyo wenda zako ukapumzika kule, manake siku hizi hakuna ibada yoyote kule Mina. Siku hakuna ibada hufanywa. Nyi mketizie kazi yenu kwenda kutupa mawe tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ayamu tashriqi ayamu aklin wa shurbi, ni siku za kuliwa tu nyama, kula nyama na kunywa. Hakuna tena siku za kutajwa Mungu wala ni siku za madhikri wala siku za kula pare. Watu watakiwa wale manyama tu. Ayamu maadabatillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ni siku ya uwalishi wa Mwenyezi Mungu. Lakini kule na hizo nyama chembecho ule nao kuku ukietewa utayua hawa wameketi miezi miwili frizani. Lakini zile ni siku za watu kula manyama. Kwa hiyo hakuna ibada. Wewe nenda zako Maka magharibi, baada lishai saa 3 saa 4 ndo zako Mina, keti masaa mawili matatu, nenda katupe, rudi zako Maka ukalale, ufresh hapo kabisa. Sasa ikiwa hutokuja usiku Mina, ukiata usiku mmoja mbuzi mmoja, ukiata masiku mawili mbuzi wawili. Sasa hukutupa wala hukulala Mina, hukuweko Mina, yani usiku si lazima kulala, bora uweko ule usiku. Hukuweko Mina, tutakwambia una mbuzi wa kutupa na una mbuzi wa kufanya nini, wa kutoweko usiku pale Mina. Jambo la sita, tawaful wadai, ni kutufu tawaful wadai. Yatakiwa yoyote aenda aliyoko Maka asitoke Maka bila kuiaga Alkaba. Yatakiwa yoyote, si kwa ajili ya wewe umekwenda hija, hata ule aketio Maka ni uzuri, akitaka kusafiri mwanzo aende akatufu kuiaga ile Alkaba. Respect, heshima waipa. Usione hii umewekewa wewe sema no dharubu. Hii tawafu wadai ni likulli man arada an yufariqa alkaabata, kila atakaye kutoka kuiacha Alkaba kutoka Maka kwake yeye ni lazima tawafu wadai. Lakini baadhi ya wanazuoni wasema ni sunna, si lazima. Zingine tabu bwana, umechoka wewe utoka Mina tabani na ajenti wenu ambia hey, safari usiku leo, kifikiria kuna na kutufu. Kwa kauli hii husahilisha mambo. Unajua bwana, mambo siku hizi yamekuwa mazito. Safari ni kwa mipango. Zamani ulikuwa ukienda mwenyewe ukiwekea tarehe zako wewe mwenyewe, ukienda ukiishukia utakapo wewe. Yeo hata kama una kijana chako huwezi kushukia kwake, lazima ushukie hoteli, wataka hutaki. Mipango lazima ufuate yao wao. Kwa hiyo kwa kauli hii ni sahali, umeweza kwenda kufanya tawafu wadai ni bora, hukuweza msamaha. Kwa hiyo haya ni mambo mangapi? Mambo sita ambayo kwamba ni katika wajibatul haji. Yabaki yao ni mambo ya sunna. Sasa turudi huku katika mambo ambayo kwamba ni nguzo za hija. Jana tulielezea kutiania na tukaelezea wukufu bi Arafa, tulielezea nguzo ya kutiania, kisha wukufu bi Arafa. Nguzo ya tatu at-tawafu, ni kutufu Alkaba. Kutufu ni kuizunguka ile Alkaba sab'atu ashwatin, raundi saba, lazima iwe ni sab'atu ashwatin. Na katika sharuti za kutufu lazima ustiri tupu, yani ufai kustiri, ufai kutufu tuputupu, uisitiri kama namna unavyoswali. Kadhalika uwe na tahara, Hufai kutufu ukiwa huna udhu. Na hapa ndio kuna masala kwambia sasa, ustadh, tukenda kule Maka sisi madhehebu yetu sisi huku unena mwanamke akikudara hukutangulia udhu. Sasa ukaenda kule utakuwa iye, kwani we lazima akudarau mwangalie mume ni mke? We nawe mbea sana mpaka uangalie mume mke. We nenda tutakiani kuangaliana, we tembea tu. Wewe fanya bidii usimdare wewe mtu. Kwa hiyo kuna kumdara na kugusana. Si hatuzungumzi kugusana, kudara. We unani naye henda mikono ya hata kushika watu. Kisha sisi katika madhehebu ya Imam Shafi kuna kauli yasema yantaqidhu almasu duna almamsus, kwamba hutanguka agusae, aguswae hatanguki. We muhimu usiguse wewe, anayekugusa atana naye. Umefahamu? Na ukiwa una shaka kalid madhhabi, lakini huna haja kukalidi hayo hayo madhhabi yako pia yana uweza wa kukupa inajia kwa akugusae mwanamke akugusae usitangukwe na udhu. Asli watu fikiria kwamba watu Maka henda wakahagiana, hakuna anayekukugusa. Mimi sijaliwa mswali, kuna mwanamke alikugusa?
Naangusha lakini sikuzuka.
Si tukisema kugusa kuna utajuaje kama mwanamke? Wewe muhimu usiangalie alikugusa nani, wewe tembea tu. Haya, umetanguka na udhu, si ya kugusa, umetokwa na riahi, ufanyeje? Ikiwa umemaliza, wajua kule kutufu kuna line ya kuonesha waanza hapa. Tukisema ile Hajar al-Aswad iko hapa, imepigwa laini hapa mpaka mwisho wa msikiti. Yaani nyinyi lazima musimame kwenye laini ambayo umewekelea Hajar al-Aswad, na huhesabiwi kwamba ni raundi moja mpaka ufike tena kwenye hii laini. Yaani uzunguke, ukifika kwenye hii laini ni raundi moja. Sasa wewe wazunguka, ukifika kwenye laini ni raundi moja, ukianza udhu umetanguka, tunakwambia wewe una raundi ngapi? Nenda katawadhe, ukirudi waanza raundi ya pili. Umezunguka, ukifika ukianza tena raundi ya tatu, udhu umetanguka, nenda katawadhe. Uzuri wa kutufu namna hiyo, si kama swala. Swala ukitokwa na riahi raka ya mwisho utaanza ya kwanza, utakuja tu ukae pale pale, utaanza mwanzo. Ama tawafu utaanza ile raundi uliokuwa uko, lakini huanzi pale pale. Mathalan pa kuanza ni hapa, umetufu, ukifika hapa umetangukiwa, ukija utaanza hapa, utarudi huku kuanza, lakini raundi zile ulofanya ziko kwenye hisabu, hazikutoka. Tufahamiane vitu viwili. Mimi nimetufu mathalan, niko tawafu ya tatu, tawafu ya tatu udhu kanitanguka. Kutanguka pa kuanza ni hapa, kunitanguka umenitanguka hapa huku, na pa kuanza ni huku. Mimi nikenda kutawadha nitarudi hapa nianze, lakini sianzi ya kwanza, naanza ya tatu, ile ya tatu kuendelea nayo, naanza niendelee, sitokuja nikaanza hapa hapa. Tuko hapa, tumefahamu? Sab'atu ashwati, lazima raundi saba. Kadhalika ni lazima iwe Alkaba itakuwa upande wako wa kushoto. Ukitufu wewe tufu namna hii, Alkaba iwe ni upande wa kushoto. Kadhalika uwe ni nje ya Alkaba, hufai kutufu ndani ya Alkaba. Yani ile Alkaba sina mlango, ule Alkaba ndani kuko la ukapewa nafasi ukaingia ukasema basi ngoja nianze kutufu huku huku ndani. Lazima kutufu iwe ni nje ya Alkaba. Kadhalika iwe ni ndani ya msikiti, hufai kutufu nje ya msikiti. Sema mimi nitaka nitufu tawafu za kisawa sawa, nitauzunguka na msikiti wake. Lazima ndani ya msikiti, hata kama juu sakafuni, lakini iwe ni ndani ya msikiti. Kuna matatizo hutokea sana kwa wenye kutufu. Twasema uzunguke ile Alkaba. Kwenye ile Alkaba, lile Alkaba lile hapa pembeni, pembeni mwa Alkaba kuna ukingo umejengwa namna hii, Kiarabu waitwa Shadharwan. Hata kuna nyumba zingine sehemu za mivua mivua hujengwa ukingo namna hii kama kupasapoti ule ukuta.
Usipasuke, si ndio? Ha? Ukingo kwenye nyumba chini ya msingi hapa, ukingo wa jingwa namna hii, watoto hupenda sana kutambaa tambaa, si ndio? Ile yaitwa shadharwan, ile ni katika Alkaba. Kuna watu sengine katika kutufu ule msongamano huwa amekurubia mpaka akawa bega lake liko karibu na Alkaba, limepita juu ya hii ukingo. Kwa hiyo tutamhesabu yeye watufu ndani ya Alkaba, kwa sababu ile ni katika Alkaba. Kwa hiyo tahadhari, wakati ukiwa watufu usilikurubie sana Alkaba ukaambatishwa, utakuwa wewe kuna pati umeipita, na pati kama ile imepita ndani ya Alkaba. Hii ni moja. Nyingine tukwambiapo kwamba utufu upande wa kushoto, saa ingine kule Maka huweza ukapigwa kikumbo, badala ya kwenda hivi wewe si wazunguka hivi, ukageuzwa ukaenda rivers bila ya kujua, bila ya kutaka. Ukenda rivers, ina maana ile tawafu haihesabiwi. Tuko sisi tukwambia ukitufu hii ikiwa ni Alkaba, iwe Alkaba iko upande wako wa kushoto namna hii wazunguka, lakini saa ingine wageuzwa wewe ukabanwa, ukawa wewe umeelekea wenda hivi, Alkaba umeelekea kwa kifua. Tupo, haisihi, haisihi kabisa. Kinyume lau umebebwa, saa ingine upambana na msongamano ukakusonga ukakuinua juu kwa juu, ukaona wewe wenda tu mpaka ukafikishwa pale, miguu hata chini haigusi, uko juu juu kwa juu. Hii haina neno muhimu. Alkaba wewe hakikisha Alkaba iko upande gani? Makushoto. Lakini ukitan, na ndipo mahala pazito ni pale pa kuanza. Tukisema Hajaril Aswad iko hapa, si ndio? Sasa mimi hii ni sunna, kabla sijaanza niikabili ile Hajaril Aswad, istilamul hajar, niinue mkono, bismillah, Allahu akbar, sawa. Kisha sasa wakati mimi nataka kutan, si mimi nimelekelea Hajaril Aswad namna hii, hakikisha miguu imestick, nikitan nitani hapa, sio umeona? Manake uzuri ile Hajar al-Aswad iweko upande huu, nikitan mimi niko pale pale, ile Hajar al-Aswad imenielekea mkono wa kushoto, imekabiliana, ndo naanza. Lakini la, mimi nikitan nimetania ndani, nimeipita Hajar al-Aswad. Umeona? Mimi nilikuwa nimesimama namna hii, kutan mimi nataka nikitan, nimesimama hapa ndio naondoka sawa sawa na ile Hajar al-Aswad. Lakini nikifanya namna hii nikitan Hajar al-Aswad ishaipita, nitakuwa nimeanza makosa. Sasa pale wakati wa kuanza, kawaida wewe ukitaka kusimama, kwa hiyo ni bora ukiona namna hiyo uanze huku huku, bismillah, Allahu akbar, tani huku nyuma ya line, ukipita wapita kwenye line kwa uzuri, kuliko usimame kwenye line ukitani umesongezwa mbele, we ile umeinua guu tani, jamaa amekusukuma, utakuwa umeanza mbele ya line, umeanza ndani ya tawafu, kuna space umeiacha, na watu hawatanabahi sana hili. Kadhalika lazima uzifanye saba kwa yakini. Ukiwa na shaka ni ya tatu, ni ya nne, ni ya tatu. Ukiwa na shaka bana ala alaqal, ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili. Ile ukipata hii ya tatu, sasa wafaa kushika tasbih. Kuna tasbih kule huzanywa zina tumba saba tu kwa ajili ya kutufu na kusai. Ngaa kule kusai hakubabaishi kwa sababu utaanda Swafa uende Marwa, ukifika Marwa wewe wajua hii mmoja, ukirudi Swafa wajua hii mbili. Lakini tawafu haina kwamba waanza wapi warudi wapi, wewe pale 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 pale. Kwa hiyo wanazitasbihi zina tumba saba tu hukusaidia. Sasa mambo mtu akupokonye, oh, sijui ilikuwa hiyo ngapi. Kazi zingine kutufu wewe tufu kwenye juu kule. Wajua nikupe siri moja, amali za hija ni timing.
Wewe ukisema ngoja sasa hivi nipumzike, na wenzako wamefanya nini? Wamepumzika. Sema sasa hii bwana, ngoja bwana, salala saa 8 watu wamepumzika, na wenzani wako pia wamepumzika. Ile time wewe sasa sema sasa ngoja nende, hakuna mtu, ndo tele. Ile time ujua watu wapumzika, wewe usipumzike. Nenda saa 8 pale watu wote wamepumzika, wewe piga tawafu. Nenda saa 4 watu wako kwenye kunywa chai, piga, ndo time nzuri. Nenda kwenye saa 6 ya usiku, lakini watu watakwenda ngoja tupumzike, tutakwenda kwenye saa 9. Watu wote ukimbilia wapate kwenda kuketi itikafu ya alfajiri. Kwa hiyo hija ni timing. Ukiwa na timing utaweza kufanya amali za hija kwa uzuri, lakini ukikosa timing ndio pale utakuwa ule salala saa zote msikiti umea. Saa zote unakwenda wewe, kwani wewe umeketi msikitini masaa 24? Pili, kuna uzuri mwingine kule wametusaidia ile TV ya kuonesha live msikiti ulivyo. Kabla hujatoka wewe piga chabo kwenye TV, kuko vipi? Ukikuona ga subiri, lakini ketimato usilale, na kila ukiinuka utaona kumeawa. Kwa hiyo kule shati ulale time ambazo sizo za kulaliwa, ndio utaweza kufanya ibada kwa makini. Hii ni tawafu ya hija, haisihi ila uifanye baada muntasafi layl, yani ukitoka Arafa ukaja Muzdalifa ndio waweza, ukitaka waweza kwenda Mina, ukitaka utapita direct uende zako Maka ukatufu. Hii ni tawafu. Kadhalika ni sunna katika kutufu, ni sunna katika kutufu kwa mwanamume ikiwa tawafu ile atakao kutufu baada yake atafanya sa'i. Tufahamiane vizuri, yusannu fi kulli tawafin yaqubuhu sa'yun al-ittiba'u waramal, ni sunna katika kila tawafu, tawafu ambayo kwamba baada yake kuna kusai. Shati ufahamu vizuri. Je, wewe ukitufu bado hujasai? Sema bado sijasai, yani baada ya kutufu nahitajia nisai. Husunna mambo mawili kwa mwanamume, al-ittiba'u. Nini al-ittiba'u? Al-ittiba'u ni kufunga kibora. Kufunga kibora ni kufunga ile ihramu ya juu ukaata bega moja wazi. Umeona, tuseme hii ni ihramu, si ihramu hichi kishale, lakini tuseme hii ni ihramu. Umeona, hii ndio inaitwa ittiba. Umeona hii kufanya namna hii ni sunna. Lakini ni wakati gani ni sunna? Si wakati wowote. Utaona watu wakisha kuvaa ihramu kuanzia hapa Mombasa mwenyewe utizie namna hii. Ni sunna pale wewe wataka kutufu, sioneshe watu makwapa yako. Pale wewe wataka kutufu, na kutufu kwenyewe baada ya tawafu ile kutakuwa kuna nini? Usai. Kwa mfano sisi tumekwenda tumefanya umra, bila shaka tukifanya umra hatuna tawaful qudumi, lakini la tumekwenda tunataka kufanya amali za hija, tukiingia tutafanya tawaful qudumi. Ukitufu tawaful qudumi utasai kabisa, utaanza amali za hija, utaanza kusai, utasai kabla ya kutufu. Sasa ukishakusai, baada ukitoka Arafa ukija Muzdalifa ukaja zako Maka kutufu, wewe watufu, lakini huna kufanya nini baada yake? Kusai. Hii yako hakuna, wewe utatufu sawa sawa, umejifunika vizuri hivi hivi vizuri utajifunika. Lakini la, mimi nataka kutufu na baada ya kutufu nitasai, ndo utafanya hii. Hii yaitwa al-ittibaa, kitu cha kwanza. Kisha hii ittibaa ni sunna kwenye thalathatu ashwati alula, zile raundi tatu za mwanzo peke yake. Ukimaliza ile raundi ya tatu, zile raundi tatu watoa hii. Tumefahamu? Kwenye raundi tatu za kwanza ndio sunna hii ni ittiba, ile raundi tatu. Lakini kwa nani? Mwanamume. Pili, arramal ni sunna kwenda matiti, jogging kwenye zile tawafu ya kwanza zile tatu. Na hii Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Maka, walipokuwa wakitufu na khushui, Makureshi akasema, angalia masahaba za Mtume, auhanathum humma Yathrib, homa ya Madina imewafanya wanyonge. Mtume akawaamrisha kufanya ramli. Mbona ghafula wamekuwa mabarobaro? Sasa ni sunna kwa mwanamume, mwanamke si sunna. Usimpeke mke wako mbio. Kama una mke wako huwezi kumwata, nenda taratibu. Hii ni sunna, si lazima. Sikia watu kuna wengine akipita, hey, hai yalla, hey, taratibu. Hii ni sunna tu. Sasa kama kina Mswaleh waliotaka kuwapeka mbio hiyo kwenda huko kwenda si haba, na wewe unataka kumpeleka na mbio, sio kumwangusha mzee wa watu. Na watu hawataki kujua wao, yeye mbio na amkutao ndiani kikumbo. Hii ni sunna. Kwa hiyo ni sunna katika shauti tatu za mwanzo kuweka kishali namna, yani ile ihramu namna hini na kwenda mbio katika zile tawafu, mwendo, yani kuongeza mwendo. Ukimaliza zile tatu, si sunna ramli wala si sunna itiba, warudisha kama kawaida. Na kule kwenye kusai pia huwa namna hiyo hiyo, utafanya namna hiyo hiyo. Zile tatu za mwanzo utafanya itiba na kwenda mbio, lakini kule kwenye sai uzuri kwenda mbio ni mahala maalumu tu, huendi mbio yote. Kuna alama ya green, kuna kama hii mtaa, lakini zenyewe zimetiwa za green ya kuonesha hapa ni mahala yatakiwa ufanye nini, uende mbio. Kadhalika ni uzuri uende kwa upole. Baada hii usende zishindo, usifanye nkumaliza. Kuna watu hutufu nkumaliza, yangapi hiyo? Ah, si hapa yanga raba yeye akianza la, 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 ile ni ibada, fanya kwa raha. We pale kuna dua watakaulete, na si uzuri mazungumzo. Utasikia watu wamefuatana nyote ya story. Bwana, jana ninakwenda dukani bwana, nilikuwa natafuta nini, naona simu rahisi kweli, unajua kusudia simu nyinyi hoteli mazungumzo, hata kwenye Alkaba pia mazungumzo. Shughulika na dua, kuna dua huletwa, lakini ikiwa hujui dua yoyote, mtaje Mungu, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wesema amin. Wewe zunguka tu amin amin. Kuna watu huomba, naam. Kuna watu. Sasa mimi nimekwenda na grupu langu, huwa nimechukua kitabu wale mimi naeta na wale huitikia kwa lugha tofauti tofauti. Wa China huomba Kichina, wa Japani huomba Kijapani, Wajaluo huomba Kijaluo, Wakikuyu huomba Kikikuyu, wa Indonesia huomba Kiindonesia, Wahindi Kihindi, Wazungu. Hapo kila mmoja huomba kila lugha. Wewe sema amin, bahati yako tena, kiwa huomba hukuwapiza shauri yako, lakini wende na amin, inshallah atakuwa maombi. Wabarawa pia kibarawa hapo, au sio? Dua tu, sema amin. Lakini wewe unataka kutia story salala, wewe ni mtiaji story sana. Na wengine kazi yao kuangalia yale majumba tu, angalia majumba bwana. Wewe umekuwa kuangalia nyumba, umekuwa kuangalia ibada. Hela hata ufidhuli, mato fidhuli, ukiwa hoteli fidhuli, ukiwa msikitini pia fidhuli. Punguza hapa, angalia utukufu wa Mwenyezi Mungu, angalia waje hapo. Utaona watu miskini hulia, hawana hali, wameviva. Maana na mtu hulia utafikiri sijui nini, raha. Muona mtu akimaliza ile tawafu ametoa simu, humpigia mzazi wake au mke wake, siamini kama mimi niko mbele ya Alkaaba. Takabari hun ketizia utiana story. Haya, wengine tena hubrowse kuangalia yo mechi ilikuwa fulani na fulani, result uko kwenye Alkaaba huyo uangalia result. Hatari bwana, hatari. Result uangalia result, ukitoka kwambia do Manchester mfungwa bwana, unjuaje? Ah, naona result pale ilikuwa kitufu. La haula wala quwwata illa billah. We Manchester hiyo simekuwa haramu kwako mpaka kwenye Alkaaba Manchester hiyo. Hela watana na mambo ya mipira, watana biashara. Mashallah, kuna mtu tulikwenda naye Hakujulia biashara kabisa. Siku alipotoka Mombasa alisema, haya ya Rabbi, mimi nenda kwako, mmekuatia wewe. Na hakuyulia mpaka baada ya kurudi. Umuuliza, ha vipi? Anena, sina wakati, kazi imeenda kwa uzuri kama wakati kipindi hichi mimi nimekwenda hija. Nikamuuliza siri, akaniambia siri nilimwatia yeye. Siku zote alikuwa nikisimamia mimi likinisumbua, lakini nilipomwatia yeye haikusumbua kazi. Ona kiwe uko hoko na wasiwasi saa zote, simu, nataka kwenda hoteli nini, nitaka wifi bwana, nitaka kujulia mpango wa kazi. Huna uaminifu na Mola wako wewe, humwamini? Senda basi hija wewe kama una wasiwasi. Kadhalika istilamu alhajari wa takbilu, ni sunna kuligusa hajari al-aswad ikiwa waweza. Ikiwa waweza, umepata nafasi. Mi naweza kukupa ndia ya kupata nafasi, lakini ikiwa utakuwa hodari, ndia mzuri. Lakini siku hizi na wao pia wamekuwa wajanja. Wajua zamani ikiingia mfungo tatu hubadilisha ile kiswa mapema. Siku hizi hubadilisha siku ile ya Arafa. Wajua mimi nilikuwa nikienda hija siku ile watu wamekwenda Arafa, tukitoka Mina watu waenda Arafa, mimi huja zangu Maka. Huwa msikiti mtupu, watu wote wako zao Mina, wamekwenda Arafa. Yani wewe ile Hajar al-Aswad hubusiwa na polisi tu, manake wako polisi tu walindao, utaibusu mpaka unene basi. Mwaka yana nikenda ndo hubadilisha ile kuo kaneno, wameniwahi mara hii. Kwa hiyo Maka ameshazoelewa siku ile, siku ya Arafa, wanawake wa Maka wote kuanzia saa 4 adhuhuri huja kuswali wao. Adhuhuri ule msikiti huwa kumea wanawake adhuhuri na alasiri. Wanawake wa Maka mara nyingi ndio siku yao kuja kuketi itikafu ni siku ile ya Arafa, hufanya dua ya Arafa wao pale pale Maka, kwa sababu wao hawakuhiji. Sasa msikiti hupatia nafasi kama wanawake tu. Sasa wewe kuanzia baada ya swala alfajiri mpaka saa 4 saa 5 utapata msikiti mtupu, hawayaya wanawake. Lakini siku hizi wamebadilisha, hatujui mwaka huu. Lakini wewe jaribu siku ile Arafa, bora uwe wajua njia kisha. Manake kutoka Maka mpaka Mina utapata gari. Kutoka Mina kwenda Arafa ukiwa utaweza kusukuma mguu ni hizo kilomita 18. Ukiwa waweza kusukuma kilomita 22, ikiwa utashuka huku mwisho wa Mina sukume, lakini utakuwa roho yako safi, umepata Hajar al-Aswad bila ya kuku kuvundika guo, hakukumsongamana, hukumpiga mtu kikumbo, hakukupiga wewe. Lakini ikiwa ni hizi zikumbo zilioko, mimi nakwambia usende ukaitia katika dharubu ukaumiza watu au ukaumia wewe. Ni sunna, si lazima istilamu al-Hajar al-Aswad. Kadhalika ni sunna baada ya kutufu uswali raka mbili nyuma ya makamu Ibrahim. Kuna sehemu yaitwa makamu Ibrahim, utaona kama kijumba hivi cha rangi ya dhahabu chaitwa makamu Ibrahim. Sunna uswali nyuma ya hapo. Ikiwa hukupata mahala hapo, angalia mahala popote uswali, ni sunna. Hizi zaitwa rak'atay tawaf. Ukimaliza kutufu waweza kuswali, na si lazima hapo hapo, waweza kuswali hapo hapo sawa, huwezi weza kuswali hata baadaye. Kwa hiyo ukipata nafasi utaswali, hukupata nafasi utaswali baadaye. Kadhalika ni sunna istilamu ruknul yamani. Ile Alkaba ina nguzo, ile Alkaba ni pembe nne. Kuna pembe na Hajar al-Aswad, kisha kuna ruknu Shami, kisha kuna na ruknul Yamani, kisha kuna na Al-Hatim, kisha kuna na Al-Multazam. Multazam ni baina ya, kuna mlango wa Alkaba, hapa ni Hajar al-Aswad, kisha ukaenda mbele ni mlango. Baina ya mlango na Hajar al-Aswad, baina ya mlango na Hajar al-Aswad, ile sehemu katikati yake huitwa ni Multazam. Hapa ni uzuri ukiwa utaweza kusimama umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiweza kupashika mahala kama hapa ni uzuri.
Ni uzuri, lakini usende si lazima ukenda, na kuna wizi hapo, tahadhari, kuna wizi ma professional, sio wewe umeshika ya Rabbi ya Rabbi, jamaa hukufanya kazi, ukitoka una ndururu. Kuna wizi hapo mahala, la haula wala quwwata, hushikwa lakini hawatubu wao, wahuya ukamwona yeye tena ndo hulia zaidi, lakini kumbe hukulia mikono upapasa watu mikono mifuko, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Kwa hiyo usikwende ukafanya la sunna ukatoka kisha ukawa huomba mchango. Simama huku huku mahala popote wewe, muhimu moyo wako uwe na khushui, moyo wako uwe na hudhuri, popote Mwenyezi Mungu atakujibu dua. Umepata nafasi ipatilize, hukupata nafasi usisongamane na watu wala usiwasonge watu. Baada ya kutufu ni kusai, baada ya kutufu ni kusai. Kusai, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa alisema ibda'u bima bada Allahu bi, anzeni sehemu alioanza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia inna safa wal marwata min sha'airillah, yani tunataka tuanze Safa tukome Marwa, yani kutoka Safa kwenda Marwa ni moja, na kutoka Marwa kuja Safa ni mbili, namna hiyo. Safa ni jabali, utalipanda, utainua mkono, hata kama hutoinua mkono utasema bismillah Allahu akbar, kisha uwete dua inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw itamara, mpaka mwisho. Kisha uwete dua, kuna dua husoma. Kiwa huku hakuna dua, weleta amin. Hakuna sema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kama hujui mtaje Mwenyezi Mungu, hujui kumtaja Mwenyezi Mungu mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ete istighfari. Almuhimu jishughulishe na dhikri wakati huno. Sharuti ya kusai iwe ni saba, na uanze kwa Safa ukome Marwa, na iwe kusai ni baada ya kutufu. Hakuna kusai kabla ya kutufu, wala hakuna sunna ya kusai. Huwezi kusema mathalan mimi nimeshasai, wewe hujasai, ukanambia ah, basi twende na mimi nitasai sunna. Hakuna sunna ya kusai, hakuna sunna, utakuwa umejichokesha, hupati thawabu hata moya hata nusu. Yani ati mimi utampa mwenzako kampuni, afadhali kutufu, waweza kutufu sunna, iko tawafu sunna, tunataka kutufu sunnatan lillahi taala, sawa. Lakini kusai hakuna sai ya sunna, sai ni ile ya faradhi basi. Kusai ima baada ya tawafu ya haji au ni baada ya tawafu ya umra basi, hakuna tawafu nyingine, hakuna kusai kwingine, hakuna kusai kwa sunna. Mtu akwambia twende ukanipe kampuni, si utapata sunna wewe? Mwambie utapata kunichokesha, maana si pafupi baba. Usisikie hiyo ukaona aya inna safa wal marwa ukaona niyo Safa na Marwa tu. Safa na Marwa karibia, manake nafikiri ukipiga mara mbili ile zaidi ya kilomita 1 parefu, haifiki ile distance, haifiki kwa mara mbili kilomita 1 hukuipima, lakini ni mwendo, manake ataka kutoka huku mpaka kule karibia dakika 4 au 5. Kwa hiyo usijisumbue, ushasai ushasai. Kisha uzuri wa kusai si kama tawafu, waweza kusai hata kama huna udhu, haina tatizo. Waweza kusai hata kama huna udhu, ni sunna kuwa na udhu, si lazima kusai, si lazima uwe na udhu. Kisha yatakiwa kama vile tulivyosema, ikiwa umetufu, yani kwa mwanamume yatakiwa afanye, tumesema itibai na ramli katika zile sai za mwanzo ya tatu, akitoka Safa Marwa, Marwa Safa, Safa Marwa, akitoka Marwa tena sasa ya nne ile la ataondosha ajifinike kama kawaida. Na hii ni mwanamume tu, mwanamke hafanyi. Kadhalika Ni uzuri kufuatanisha, yani ukianza non-stop mpaka ya saba, lakini waweza ukasai ya kwanza ukaenda zako ukalala, siku ya pili ukasai ya pili ukalala, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya mpaka ukamaliza saba. Kila siku sai moya moya, haina neno. Kule muwalati ni sunna, si lazima ile kufanya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Nguzo ya tano ni alhalqu au taksir, ni kunyoa au kupunguza. Tutaadhini na kuswali, ni kunyoa au kupunguza. Uzuri kwa mwanamume ni kunyoa, na kwa mwanamke uzuri ni kupunguza. Sasa mmefanya kinyume, mwanamume amepunguza, mwanamke akaenda kanyoa kipara, itasihi. Mwambia tu mmefanya suna Kimasai. Maana wanawake hunyoa, wanaume wakasuka. Sunna mwanamume ni kunyoa, nyoa kipara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua akanena, Allahumma arhamil muhalliqina. Sahaba akamwambia, wal muqassirina ya Rasulullah, na sisi tusopenda zipara. Wajua kuna watu wapendi kipara. Mi kuna mtu anambia kuanzia ni balighi ndo mwanzo leo, kama sikuja Maka kichwa changu hakingejua kipara. Kuna watu wapenda nywele zao, usione hivyo. Sema mimi lao singekuja Maka kichwa changu hakingejua kipara, lakini amefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arhamil muhalliqina, e Mola warehemu wenye kunyoa. Walmuqassirina ya Rasulullah, wenye kupunguza pia nao usiwakose. Mtume anena Allahumma arhamil muhalliqina, amwambie tena walmuqassirina ya Rasulullah. Mtume aseme mara tatu Allahumma arhamil muhalliqina, hapo naye aseme walmuqassirina. Mara ya tatu ndo akasema walmuqassirina, wenye kupunguza pia Mungu atawarehemu. Sasa kwa hiyo wenye kunyoa wameombewa mara tatu, mwenye kupunguza ameombewa. Lakini ikiwa wewe utafanya umra kisha hija na ukinyoa itatukua muda mpaka nyele zimee, basi kwenye umra punguza, kwenye hija upate kufanya nini? Lakini kuna watu mashallah, akinyoa alfajiri usiku nyele tayari, atamwambia wewe nyoa kwenye umra na kwenye hija utanyoa. Mwanamke ni sunna apunguze, na huruhusiwa kupunguza hata nyele tatu tu kwenye ile mikili, akatoka kwenye mkili nyele tatu tu tosha. Na yeye mwanamume pia nyele tatu tosha, ukapunguza nyele tatu tosha kama hutaki kunyoa. Lakini muhimu ni lazima ima unyoe au upunguze, japokuwa ni nyele tatu, lakini ukipunguza zaidi ukinyoa ni bora zaidi. Wakati wa kunyoa waingia ni yale mambo manne tuliyosema, huingia kwa wakati mmoja. Ule usiku wa Idi, usiku kisha kutoka Arafa ukaja Muzdalifa, ule usiku ndo yaanza kuingia wakati wa kunyoa. Tupo wakati wa kunyoa ndo yaanza, na mwaweza kunyoana nyinyi kwa nyinyi, na waweza kwenda kwa kinyozi ukanyolewa, lakini uole usende kwa kinyozi akakwambia kunyoa riali 10 ukamwambia nipunguzia. Ukiwa kwenye amali za hija hufai kubageni. Ukiwa kwenye amali za hija hufai kubageni. Akwambiacho wewe na bahati yako, au mpe mwandani wako akunyoe. Utaona watu kule hunyoana wakatindana kweli, to wanadamu kweli, lakini mwenyewe atakusefu riali 10. Na ni uzuri katika kunyoa iwe ni baada ya kutupa mawe, ni uzuri, lakini waweza kunyoa kabla ya kutupa mawe, yani mawe siku ile ya Idi, sio yale ya ayamu tashriki, siku ile ya Idi ni uzuri mwanzo, uzuri mwanzo utupe mawe, kisha utinde kama una kitindwa, kisha ndio unyoe, kisha ukatufu. Na yake baada ya kunyoa bila shaka utaoga, kisha ndio utatufu. Kadhalika uzuri wakati wa kunyoa uanze upande wa kulia, na hii ni sunna hata kama si kwa ajili ya hija. Ni uzuri ukitaka kunyoa uanze upande wa kulia, lakini ikiwa wanyoa kunyoa sio enda kupiga kati za kina Balotelli ukasema sunna upande wa kulia. Sunna wewe mwenyewe waleta mila ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu wala Mtume, kisha utanena sunna. Salala, sunna gani? Sunna wanyoa Kwa ndia iliyokuwa mzuri, ahlan, ete sunna, upige bismillahi upande wa kulia, na ni uzuri uwe na tahara. Si uzuri kukata nyele ikiwa una janaba au huna udhu. Uzuri katawadhe ndio ukate nyele. Kadhalika ni uzuri wakati wa kuanza kunyoa useme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma hadhihi nasiyati biyadika faj'al li bikulli sha'ratin nuran ila yaumil qiyama waghfir li dhanbi. E Mola, huu ni upaa wangu, yani hichi kichwa changu nimekiweka mbele yako, kwa hiyo nakuomba unijalie kwa kila unyele ninaokata kwa ajili yako wewe nuru, unijalie nuru mpaka siku ya Kiyama. Waghfir li dhambi waghfir li dhunubi, na unisamehe dhambi zangu, kwa kila nyele unisamehe dhambi. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ni uzuri kadhalika kuzizika zile nyele. Sasa suala, kuna watu ni kiparatai, kuna watu maumbile yao ni kiparatai. Kiparatai ni ule ambaye haoti nyele, huitwa kiparatai. Kuna watu hawamei nyele umri wao, yani hana nyele hata moja. Sasa akenda ni lazima, yani wewe lau ukiwa hukunyoa au hukupunguza, tutakwambia ima utinde mbuzi au ufunge siku 3 ukiwa Maka na siku 7 ukirudi. Sasa wewe ni kiparatai, utafanya nini? Utatukua kijembe tu upitishe hivi kama wanyoa, basi kwisha. Sasa wewe mwenye kitambo hakuna kitu, ufanye nini? Lakini la, utapitisha kijembe kama mashini, utapitisha mashini, si kunyoa ngozi tu, utapitisha tu kile kijembe kwa taratibu namna hii, hata kama kidogo, basi utakuwa umepata zile fadhila na dua itakuwa imepata kama itakiwavyo. Nguzo ya mwisho atartibu baina mu'dhamil arkani, hii tumeelezea ni kufuatanisha, manake mwanzo uhirimie, baada ya kuhirimia ukasimame Arafa, baada ya Arafa utufu, baada ya kutufu usai, baada ya kusai ndiyo unyoe au upunguze. Yalobakia insha Allahu taala ni wajibatul haji, tuieleze kwa tafsili, kisha tuje tueleze mambo ambayo kwamba ni sunna katika hija na mambo ambayo kwamba hayafai kwa ule alohirimia hija. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.